Bwana Yesu asifiwe. Natumai pia mko salama popote mlipo, nami niko salama, ninamshukuru Mungu. Hichi kitabu kinatufundisha kwamba Waebrania 11:11, kwa imani hata Sarai mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Unaona, Sarai alikuwa mzee na kwa kawaida haiwezekani kupata mtoto, lakini aliamini ahadi ya Mungu. Hii inatuonyesha kuwa imani iangalie uwezo wa Mungu. Imani inaangalia uwezo wa Mungu, si udhaifu wetu tu. Unaona, Sarai alimhesabu Mungu kuwa mwaminifu hata kama jibu linachelewa. Ha? Mungu hata sahau alichokuahidi. Mungu hawezi sahau chochote kile ambacho amekuahidi ndani yako. Haijalishi ni maombi gani ambayo umeomba ama ni muda gani ambao umeomba, lakini kwa wakati Mungu anajibu kwa wakati through faith. It is all about faith, yeah? Haya, pale ambapo uwezo wa binadamu unaishia ndipo nguvu za Mungu zinaanza. Unaona, yaani pale nguvu za Mungu inafanya yasiyowezekana. Nguvu ya Mungu inafanya yasiyowezekana yawezekana, yaani yawezekana, yaani kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Unaona, pale ambapo unaona umefika mwisho, hapo ndo nguvu za Mungu zinafanya nini? Zinaanza kuinuka. Subira katika safari ya imani, yaani ni ahadi alichukua muda kuitimia. Inatufundisha kusubiri kwa uvumilivu. Unaona, eh? Inatufundisha kuwa imani ya kweli inamtegemea Mungu kikamilifu hata pale hali itakapoonekana haiwezekani. Kwa Mungu yote inafanya nini? Yanawezekana, ndugu yangu. Kwa hiyo usikate tamaa, usikate tamaa ndugu yangu, unapoona mambo haiendi vizuri. Hapana, kuna wakati, kuna siku yako hapo unaweza, ndio ikawa mahali ambapo umefika kwa kukata tamaa, huenda ikawa hiyo ndio siku yako ya kufanya nini? Ya kufunguliwa, ndio huenda ikawa ni siku yako Mungu anaenda kukujibu maombi yako, lakini unaanza ku give up mapema. Ndugu yangu, usi give up, don't give up. Usi give up katika hii maisha, usi give up katika hii safari ya wokovu. Ndiyo, katika safari ya wokovu kuna changamoto, kuna panda shuka, lakini usiangalie hilo. Kama Ayubu mwenyewe alipoteza watoto, akapoteza na mali zake zote, lakini hakuangalia hilo yeye. Aliangalia nani? Alimwangalia Mungu msalabani. Alimtazama yeye peke yake. Kwa hiyo mbarikiwe na hilo neno. Wacha mimi nami sasa niingie.